Kwanza muione timu, muone kocha, timu ianze kujiandaa, alafu tuwaambie sasa, bwana wana Yanga tarehe fulani tunakwenda Rwanda. Hilo naweza kuthibitisha. Na ili wana Yanga, kwa sababu Rwanda ni safari ya karibu hapo na ni sehemu yenye mvuto, nitawatangazia mapema tujiandae, twende kwenye sherehe za Rayon Day tukaenjoy kule. Na kwa sababu ni sherehe zao, maana yake nao watakuja wengi. Kwa hiyo tutapata shida kwenye kutafuta washabiki wenzetu, tutakutana nao uwanjani, watakuja kwenye Rayon Day. Kwa hiyo nalithibitisha. Lakini hayo mengine hayo yako mengi. Hayo wanasema sijui wapi Botswana, wengine wapi sijui nimesikia. Iko sehemu nyingi. Zingine ziko ndani ya nchi, zingine ziko nje ya nchi. Yaani ndani ya Afrika na nje ya bara la Afrika. Ziko nyingi. Sasa hizo tunazipanga based on muda wetu wa pre-season. Na kujua pia huwezi kukimbilia tu mashindano hauandai timu. Lazima tuketi chini. Maana mwalimu sasa hizi yuko busy, unajua, kwenye evaluation ya timu. Kwamba huyu abakie, tuongeze huyu, based on anataka kutumia kwenye msimu unaofuatia. Baada ya hapo sasa mwalimu anatugia program ya pre-season. Na sisi kama club tunamwambia sasa, bwana mwalimu, tumepata mialiko hii na hii na hii. Kwa hiyo anatuambia kwenye hii mialiko hii chukueni hii miwili au chukueni huu mmoja. Na mazingira ya nchi hii, labda mazingira ya taifa hili na timu zilizokuwa kwenye mashindano haya yanaweza kusaidia timu yangu. Kwa hizo bado hatuwezi kuthibitisha, lakini ni kweli mialiko iko mingi kwa ajili ya pre-season. Jambo lilothibitisha hapa ni Yanga kweli itashiriki kwenye kilele cha Rayon Day. Karibu ndugu yangu.
Sawa. Kamwe leo mmezindua kampeni yenu maalum ya kusaka ekari si chini ya milioni 1. Sawa, lakini kwa na hiyo muhimu kwa ajili ya timu ya usajili na maandalizi.
Yeah.
Ripoti ya Miloud Hamdi inasemaje hasa kwa mahitaji ya timu yenu msimu ujao? Ila kweli alishaondoka.
Yeah, sisi tuna bahati nzuri msimu huu tuna ripoti tatu. Mama juzi nilikuwa nampa mtu kidogo darasa ajue. Ukisikia ripoti ya benchi la ufundi sio ripoti ambayo peke yake inaelekeza tu muuze Ally Kamwe mnunue Jimmy Kindoki. Hapana. Ukisikia ripoti ya benchi la ufundi ni ripoti ambayo inakusanya vitu vingi. Huenda wakati mwingine nakwambia maeneo ya kutrain, muwe mna train kwenye viwanja hivi, umeelewa? Ripoti ya mwalimu inaweza kukwambia tumepata changamoto hii na hii, next season boresheni hiki. Yaani ni ripoti ambayo inakusanya vitu vyote vya kiufundi kwenye timu. Kwa hiyo sisi tuna bahati, tunao ripoti ya kwanza ya Miguel Gamondi ambayo aliiacha, where to improve the team squad na kila kitu. Baadaye akaja Ramovic. Alifanya kazi kwa kipindi kifupi kwenye timu yetu, aliobserve timu yetu na akaacha ripoti yake. Area to improve kama taasisi yote kwenye maeneo ya kiufundi. Ya tatu naye Miloud Hamdi ambaye alipokea timu kwa Ramovic, amemaliza nayo msimu. Na yeye ameacha ripoti yake. Kwa hiyo sisi baada ya kuchukua hizi ripoti tatu za walimu watatu, tulichokifanya cha kwanza ambacho ni cha msingi, tulikuwa na usharp kutafuta mwalimu mpya. Mwalimu ambaye tunaona ataendana na falsafa ya timu yetu na mahitaji ambayo kamati tendaji ya Yanga inaona ni muhimu kuyaendea. Kwa baada ya kumpata mwalimu tukamkabidhi ripoti tatu. Na hii mwalimu nishaambia muda mrefu, Yanga tayari na kocha wake mpya. Tulichokisimamisha ni kumtambulisha. Sababu tukimtambulisha sasa ataanza kupokea pressure nyingi. Unajua hata maagent hao ni madalali. Mawakala mnawajua. Yule mwalimu ni mwalimu wa mpira wa miguu. Ukishamtambulisha tu maana yake anaanza kupokea simu za mawakala, bwana mchezaji wangu tushafanya kazi wote sijui wapi, mchukue mwanangu, kuna player nao namba ya mwalimu, ataanza kumtumia message. Lakini pia ataanza kufanya interview nyingi, atapoteza focus. Kwa hiyo kamati tendaji ikaniambia huyu kocha asitambulishwe kwanza. Tumwache apitie kipindi, na yupo Tanzania. Sasa mkaanza kuzunguka nyumba kwa nyumba kumtafuta, yuko hapa. Tumempa muda apitie ripoti zote. Alafu yeye sasa kwa sababu ndio ana jahazi la Yanga msimu ujao, atangaze ripoti na area to improve. Kwanza kwenye timu watu gani ameona hapa mwalimu alikuwa nao na mashaka. Na yeye kwa mfumo, unajua mwalimu aliondoka anaweza akasema Ally Kamwe hafai. Ila mimi mwalimu mpya nilikuja nipata muda wa kumwangalia Ally Kamwe kwa mfumo na uhitaji, naona Ally Kamwe anafaa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mwalimu wetu sasa hivi anafanyia tathmini hiyo ripoti. Baada ya hapo sasa ndio balaa linaanza kufanyika. Kwa mfano yako baadhi ya maeneo amefanya ripoti yake, ametuambia nafikiri kweli ripoti za walimu wote hawa tuboreshe eneo fulani. Mimi labda nasema mimi kwa uzoefu wangu nampendekeza mchezaji fulani, lakini pia nawapa na nyie nafasi, kama mnaweza kupata quality ya aina hii, leteni mezani tu propose, tuangalie anaweza kufit kwenye mahitaji yangu. Na ipo duniani kote.
Duniani kote sio kama mwalimu peke yake, ni timu chache ambazo mwalimu anaweza kwenda kuchukua mchezaji mwenyewe akamleta. Lakini sometimes kuna panel ambayo mwalimu anasema, watu wana discuss, wanaangalia quality zilizokuwa sokoni, alafu anaweka kwenye timu. Kwa hiyo sisi tupo kwenye hiyo phase sasa hivi ya kuboresha timu baada ya ripoti kupitiwa na mwalimu. Baada ya hapo, kwa sababu sisi tutaripoti kambini mwisho wa mwezi huu wa saba, ile wiki ya mwisho ya mwezi wa saba ndio timu itaanza kurudi kambini. Maana yake kuelekea huko tutakuwa tumeshamtambulisha mwalimu, tutakuwa tumeshakamilisha baadhi ya sajili tunazozifanya, tutakuwa tumeshatambulisha tunakwenda wapi kwenye pre-season. Maana tunaanza pre-season early kwenye mwezi wa 8. Timu ikirejea pale kuna mambo ya check up kidogo na nini na nini basi. Lakini baada ya pale tunaanza sasa kambi yetu ya maandalizi. Kwa hiyo tunaamini kipindi hiki ambacho mwalimu anafanya tathmini ndio kipindi sisi wanachama tumsaidie mwalimu na viongozi kwa kununua haya matofali ambayo nataka tuuze matofali milioni 1. Ukishalipia haya mwalimu ndio akatoa mfano. Mwalimu kama anasema leteni mchezaji fulani, uongozi una uwezo wa kumfuata mchezaji huyu hata kama mkataba anao, tukaenda kuvunja mkataba akaja kucheza Yanga msimu ujao. Kwa hiyo malengo na ndio phase ambayo tuko nao sasa hivi. Swali la mwisho kama lipo. Bado yako mengi kumbe. Twende na huku kidogo. Karibu. Nasibu Mkoma nilikuona hapa. Una maswali leo?
Ali, swali langu litaangalia hapo kwenye hii safari la ubingwa.
Yes.
Safari la ubingwa mnalenga wanachama kuhusika moja kwa moja kwenye usajili wa wachezaji.
Yes.
Lakini tukitizama tayari dirisha limeshafunguliwa kalenda ya saa nzima. Maana kama ni hii pesa inakusanywa kwa ajili ya lengo hili, ni muda mfupi sana. Inawezekana mchakato ukasuasua. Na inawezekana klabu imejiandaa kwa bajeti mbadala, lakini ni swala ambalo limewahi.
Yeah.
Sijajua mnalifanyaje. Lakini issue nyingine ni kwenye kuelekea katika msimu ujao. Mmezindua hii kampeni, naona mmelenga wanachama katika zile kuchangia kwenye kadi zao. Ni swala zuri, lakini kuna wale makampuni ambao wana uwezo mkubwa wanataka kuchangia kwa kiwango kikubwa zaidi. Mmefikiria kwa engo ipi kuwahusisha kwenye wale matajiri ambao wanataka kuchangia labda milioni 20, wengine hata 30?
Yeah. Swali lake la kwanza ameuliza kwamba anaona kama kampeni imechelewa kuzinduliwa kwa sababu tayari heka heka za usajili zimeshaanza. Kwa kampeni kama imechelewa hivi au zoezi la usajili kama itasuasua. Kama ulinisikiza vizuri kutoka mwanzo, nilielezea kwanza mwezi huu wa 7 na mwezi wa 8. Mwezi huu wa 7 ambao ni mwezi critical kwa msimu wa 25-26. Nikaelezea mahitaji ambayo yanatakiwa patikane kwenye mwezi wa 7. Na niligusa kwamba sio tu usajili peke yake, niligusa katika area tofauti tofauti. Lakini kwa klabu ya Yanga Afrika leo ni tarehe 11 mwezi wa 7. Mwezi wa 7 ndio mwaka wa fedha wa klabu ya Yanga unapoanza. Ngoja kidogo adhana tupishe imalizike.